Kwa taarifa zilizopo ni kwamba waasi wa M23 bado hawajafanikiwa kuchukua maeneo ya Kamanyola, kwa sababu Kamanyola ni maeneo ambayo yanaongozwa ama yanalindwa na wazalendo, na wazalendo wamedhibiti vilivyo maeneo ya Kamanyola, lakini maeneo ya Baraka. Na kwa taarifa iliyopo, msikilize kiongozi wa wazalendo anakanusha madai ya kwamba Kamanyola imechukuliwa na M23. Hapo ni territory ya wazalendo. Kwa namna yoyote wazalendo watatumia nguvu yoyote kuhakikisha kwamba wanalinda Kamanyola na maeneo mengi ambayo wazalendo wametawala. Kwa hiyo hebu sikiliza hapo kiongozi wa wazalendo chenye anasema, alafu utoe maoni yako hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata habari moto moto kwa haraka. Asante.
Kubwa ukose kusikia audio zenyewe wanakutumia, na ile ndio iko na misumbua sana, ile iko na misumbua sana. Sisi tuko huku tangia tufike huko, sisi hatuyapambana na adui, na adui hayafika kufro zetu wala kumagarde yetu. Hii ni ukweli tunapenda kuwaambia watu wakae kimya, watu watulie. Hizi audio kama mtazipartage, mnaweza kujipartage sababu zisaidie watu. Sisi ndio tuko kufro, sisi hatujapambana na adui, na adui tunaamini ya kwamba akifika kufro zetu wala kumapozisio zetu atahadisia, sababu sisi hatuko mchezo. Ndio CNPSC hii yenyewe ilisumbua Joseph Kabila. Joseph Kabila alituletea mainchi mbalimbali ya kupigana na sisi, lakini hakutuweza. Hii M23 haiko kitu kwetu. Kwa hiyo tunaomba watu wao watulivu, na kizani mwenyewe atanifata mzuri na mwenye kuwa na roho ya hekima, mwenye kuwa na akili na busara ya kujua nini ambacho tulifata huko, atajua ya kwamba huyu bwana alisema nini na anaacha nini. Tunapenda kuambia watu wasiwe na roho za pupa, roho za uoga. Adui hana kitu na adui hana nguvu. Adui anajitegemea nguvu ni pesa tu, anatumikisha watu kwa pesa. Hiyo ni habari kidogo nilipenda kuambia watu au kuhamasisha watu wasiwe na imani haba. Tulizaliwa sisi ni wanadamu, tutakufa kama wengine. Kifo ni kawaida. Kama mtu anafia ya kitu yake iko na problem. Kwanza kukufia nchi iko bia, sababu utaitwa huko hero. Kwa nini kwenda nasumbua sumbua watu kwa ajili ya franga kidogo yenye mko napewa, na franga tena mko napewa iko natoka mwa hii ni udongo yenu. Mnalogwa Wakongomani. Mwache kusumbua watu, mwache kusumbua raia, raia ishachoka. Na vingine vyote tutazidi kumiambia ya kwamba mwachie Mungu. Asante sana, tuko huku, tulikuja sisi, tulijitolea kwa ajili ya nchi. Kama tutafia nchi, tufie nchi tu, haiko shida, na tunaamini tutagomboa hii nchi. Asante sana, tunashukuru. Kwa hiyo ni message yenyewe nilipenda kujulisha watu, kwa sababu watu wanatusumbua sana na mamesaje kuuliza hapa na hapa. Bref ni kusema Kamanyola hakuna adui, na hivi tayari vikosi vingine vinashuka kwenda kurenforce wale wenye kuwa kule. Adui akija tutapambana tu. Adui haya sisi hatuyapambana na adui, hatuyapambana na adui kwa sababu kuna mahabari njoo vile CNPSC ilishapambana na adui, baisha sambaratika bongo, tuko mbarabara plene yote tuko tunaidhibiti. Ni kwa hiyo asante, msinde.